Usianze kudokoa dokoa sijui nini, unajua unaanza kuchukua sijui habari za watakatifu, historia. Zungumza za wale unaowafahamu na umesoma habari zao. Hata sasa hivi nasoma kitabu sijamaliza cha Mtakatifu Francisco. Nasoma, kuna vitu navipata. Maana yake siku nikitoka hapo nitakuwa na cha kufundisha. Na vitu hivi hata ninavyozungumza, hata injili inayohubiriwa, hata kwenye kumbukumbu za Katoliki ipo sana. Juzi hapa niliulizwa kwa nini mnanena kwa lugha. Nikaenda kutafuta Biblia inaitwa The Catholic Answers Bible. Katafuta, imeandikwa kabisa. Imeandikwa kwa Kiingereza, the church believes that Holy Spirit still bestowed this grace of speaking in tongues. Yes. Walioelewa. Inaeleza kabisa The Catholic Answers Bible. Anasema kanisa linaamini, kanisa Katoliki linaamini kwamba Roho Mtakatifu bado anaachilia hii neema ya kunena kwa lugha. Na mfano wa mtu aliyekuwa ananena kwa lugha ni Mtakatifu Anthony wa Padua, ameandika pale. Nikamwambia hii hapa. Nikampigia picha nikamtumia. Kaniuliza ni Biblia gani umesema? Nikasema ni Catholic, the Catholic Answers Bible. Maana yake Biblia ya Kikatoliki ya majibu. Aibu tupu. Sikwambia alikuwa nani. Haleluya.
Amen.
Kuwa balozi.
Amen.
Ishi maisha ya Kikristo. Unajua kuna shida fulani. Unajua watu hatujajua hata habari ya utajiri uliopo charismatic. Jamani, charismatic kuna utajiri usiojua wewe. Mimi nakwambia, kaa tu wewe, shida hutaki kuwa balozi. Unataka wewe unakuja yanayokupewa yanayobaki. Yaani upako unaoja kwa watumishi ule unaomwagika ndio wewe unapokea. Ndio. Unafikiri unapokuombea mtu maana yake upako unaomwagika unaobaki ndio wewe unapokea. Tikisa bega la mtu mwambie wewe vipi?
Wewe vipi?
Mimi nakwambia hapa usione, hata jana nilikuwa namtafsiria father hapa. Mimi nilisha form 1. Unashangaa ndio. Na unasema hao watu niligraduate form 1. Usije kumwambia mtoto wako akaacha shule. Sasa nilipoanza kushikamana na Yesu, siku moja akanisemesha kwamba wewe utakuwa mtumishi wa kimataifa. Nikasema ehe, afu nikaanza naanzia wapi? Nikaenda kununua Biblia ya Kiingereza pale Mouse, kwa duka la Mtei inaitwa nani, New Jerusalem, tena Kiingereza kigumu kweli kweli. Nikaanza nafungua hapo Biblia nasoma Kiswahili huku, Kiingereza nasoma hapo. Hapo mwanzo, in the beginning. Sasa wewe unacheza cheza, wewe ukija hapa unacheza cheza tu naishia juu juu, unakuja kwenye makongamano, ukisikia kuna kongamano unakuja. Kulikuwa kuzuri, kulikuwa kuzuri, kulikuwa kuzuri. Umefundishwa nini utake ukumbuke? Nikaendelea kujifunza, nikaenda zangu Uganda mwaka 2017, watu wanaojifanya wajuaji kwa sababu nilikuwa siongei. Sasa utaongea nini? Lugha yenyewe ndio hiyo naiokoteza tu. Wanaojifanyaga wajuaji wakasema wewe una karama ya maombezi kwa sababu huongei sana. Kimoyomoni nikasema mnijui vizuri. Acha wakati utaongea. Kuliko changamka changamka. Wakasema he, kumbe wakasema mwakani njoo uwe mwalimu. Ndio. Nikaenda kule nikajiunga staff kama mwalimu msaidizi, tukaendelea kufundisha watu wengine. Wakaja mwaka wa tatu, walikuja watu waliotoka chuo kikuu Dar es Salaam na Tanzania. Wakaanza kuniuliza wewe umegraduate chuo cha nje wapi? Sikupoteza muda kuambia kwamba sijasoma chuo kikuu. Nilimwambia tu hapana, sijasoma nje. Alafu nikajifanya na haraka nikaondoka ili wasinidharau. Charismatic kuna utajiri. Shida ni kwamba watu tunafikiria vitu vya juu juu tu. Kuna watu Mungu ameweka special charismatic, mimi nakwambia sehemu nyingine kuna watu wanaona kwa appointment. Hivyo wewe, sisi hapa unafundishwa na mtu kama Kanuti. Watu wakikaa kule ofisini, watu wanalipa ada kubwa, wanawafundisha. Alafu tuna mkurugenzi wa M-Pesa Tanzania nzima anatufundishaga sisi bure. Kuna watu wengine hata wakimpigia simu hawezi kupokea. Lakini sisi alafu nasema charismatic hakuna utajiri. Mimi nakwambia wewe unavyoishi ndivyo ambavyo na Roho Mtakatifu. Mimi nimemgundua kitu kimoja. Sijui ni kama anadharau hivi.
Yaani ni neno ambalo ni gumu kidogo, lakini natumia kukufundishia. Sio kwamba labda namshusha hadhi Roho Mtakatifu, hapana. Lakini namna unavyoona mambo yako, unavyo set standard zako, ndivyo ambavyo atakuwa anakufunulia hivyo hivyo. Ndio maana kuna charismatic siku hizi, kuna charismatic tunao, wao ni mabingwa wa kuona wachawi tu. Miaka yote wao wanaonyeshwaga wachawi tu. Mimi nilimkatalia Mungu mwaka 2018 kwamba Mungu, sitaki unionyeshe wachawi, hakuna, sitaki, sio size yangu. Nionyeshe fursa kule ninakotakiwa niende, wawepo wasiwepo, sitaki hizo habari. Sasa wewe uliye set standard kama unataka wewe unaona wachawi, tunakutakia huduma njema, kazi njema. Sio fungu leo chagua. Roho Mtakatifu anaheshimu kile ambacho nakiona, vision. Ndio maana Ibrahimu ili amuinue alimpeleka sehemu moja, sema inua macho yako utazame pale yatakapoishia macho yako, upeo wa macho yako, hiyo nchi nimekupa wewe. Ukitazama hapa nakupa hapa. Ukiinua macho ukianza kuiona Marekani mpaka unaruka hivi, nione mbali zaidi, nitakupa hiyo nchi. Bila maono, yani kama una vision huoni mahali popote kwamba utaenda. Efeso sura ya kwanza mstari wa 18 anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru ili mpate kulijua tumaini la mwito wenu na utajiri uliopo katika ufalme wa Kristo. Macho yasiyofunguka yakatiwa nuru, maana yake unaweza kaishi katika ufalme alafu wewe mwenyewe ujione kama mfalme. Unaweza kaishi kama mtumwa, kumbe wewe ni mfalme. Unaweza kaishi kama kijakazi, kumbe unaishi katika utajiri uliotukuka. Macho ya mioyo yenu. Balozi, mtoto wa Mungu, wewe sunne sio, yani hata kuja kukaa hapa usifikiri kwamba ni nafasi ndogo. Ndugu yangu, kuna vitu ambavyo anavitarajia Mungu kutoka kwako wewe uliyekaa hapo. Ya tatizo wewe unafuata, unafikiria yale ambayo unayo hapo, lakini nataka nikwambie wewe sio mtu wa kawaida. Hata kufika hapa tu kuna watu wamehangaika mpaka sasa hivi wanajiuliza, ukimwambia anakwambia kwamba kwani si bado linaendelea, kwani linaisha lini kongamano? Yaani anataka angalau ashiriki siku moja. Huyo naye kokote aliko atakula alikopeleka mboga kabisa. Yaani linaisha lini? Ukioshaona mtu anakuuliza, "Eh bwana, kuna kongamano," akakwambia linaisha lini? Huyo mwache, tutampitia tunaporudi. Haleluya. Shida ni kwamba watu hawataki kukaa waishi katika ufalme, katika ile nafasi. Tunaona kina Eliuta hao. Kina Eliuta amaliza darasa 7, lakini ukikuta ameshakuwa kiongozi Afrika. Sasa hata mimi juzi nilikuwa Nairobi. Nilikuwa Nairobi, nimerudi lini? Nimerudi juzi. Alafu nilivyorudi tu nikasimama pale Marufuruza. Nimefika tu asubuhi nikamwambia bwana kuna mhubiri amepata dharura naenda pale. Nilikuwa Nairobi na graduation yangu ya form 1. Nimekutana pale na watu wa Namibia, wa Mexico, watu wa mataifa mbalimbali, hawajui Kiswahili. Lakini tunagonga tu Kiingereza. Na mimi ndo niliwakilisha pale, nikatoa ka speech kwa niaba ya Watanzania. Nikawatania pale wa Kenya, nikamwambia Tanzania is the best Swahili speaker. Others are just crucifying wa Kiswahili. Wa Kenya wakacheka kweli, wakasema wewe. Alafu akaanza kusema you too, you Tanzanian, you are crucifying English. Nikasema okay, let's go. Tuendelee kula mtoli, nyama tutazikuta chini. Haleluya. Haleluya. Sasa utakwenda wapi wakati sio balozi? Balozi ndio huwa anaenda nje. Balozi ndio anatembea tembea. Ubishi tu. Balozi anatoka anaenda hata kuosha macho. Nimeenda ona magorofa pale nani pale Nairobi, na nilishawahi kwenda Uganda, nimekaa sana. Yu mwezi wa 10 nikapata na appointment pale pale. Takiwa niende Namibia. Aongeagi Kiswahili, shauri yako. Wewe unaendelea kuonyesha wachawi, endelea vizuri. Endelea vizuri. Tutambuane kama unaonyeshaga wachawi, wachawi wa kwenye kikundi cha sala wale wote unaonyeshaga wewe. Is okay. Sasa basi upande hata cheo uonyeshe wachawi wa Tanzania. Sasa unaonyeshaga wa pale pale tu wa kikundi cha sala.
Hicho cheo akipandaki tu, aanze angalau aanze kuona wadekania, wachawi wadekania, au baadaye aanze kuona majimbo, baadaye wa taifa, baadaye Afrika. Wewe umeng'ang'ana tu wachawi wa pale pale tu, hicho cheo akipandaki tu. Tikisa bega la mtu, mwambie wewe vipi? Tikisa bega la mtu tena hajaelewa huyo vizuri, mwambie wewe vipi? Hakula ulikopeleka mboga. Ninakwambia kwenye ufalme wa Mungu kuna standard. Sijui kama mliwahi kunisikia nikisema hivi, hata wafuasi wanafunzi wa Yesu walikuwa na standard. Yesu alistandardize vizuri kabisa, aliweka madaraja. Huwezi kumkuta Petro, Yakobo na Yohana wanalingana nani? Na Filipo. Kulingana na kile walichokuwa wanakiona. Kwa nini? Petro, sasa yale maono ya Petro hivi unamlinganisha na nani? Unamlinganisha na Yuda Tadei, si uonevu. Wote ni wanafunzi lakini wanatofautiana. Au Yakobo na Yohana wanaambia Yesu tuna appointment. Akasema sawa, sema, anasema tukifika kule mbinguni nataka mimi nikae upande huu na wewe huu. Maana tayari wana uhakika, walikuwa wanaishi duniani lakini wanaishi mbinguni. Wanafanya booking ya mbinguni. Akajibu tu pale chini akasema kwamba hakuna ajuaye habari ya ufalme wa mbinguni. Alijibu tu kusummarize kwa kuleta amani. Kwa sababu kutu mtu wenye maono mafupi tunakuwa na wivu sana. Kasome pale chini utakuta ndipo kukawa na nini? Kukawa na vurugu, kukawa na chuki, kaibuka chuki kisa wale wameomba kukaa kulia na kushoto. Kwa nini? Akili zao zilijua nini? Akili zao zilikuwa finyu, wakajua mbinguni kuna viti viwili tu. Ningekuwepo mimi ningekwambia, mimi ningekaa mbele, alafu sina wivu tena. Wao wameomba kulia na kushoto. Sasa watu wasio na maono ndio mtu wenye wivu, tuna wivu, tuna wivu. Kwa sababu maono hamna. Akasummarize tu. Lakini utakuta vichwa vyake vile vile wanaenda kuona utukufu wa Mungu juu kwenye mlima, amechukua vichwa vyake vitatu hivyo hivyo. Alafu anakuambia wale wengine usiwaambie pale chini wanaposhuka. Usiwaambie. Hivi namwambia Tomaso umeona Elia na Musa. Hivi sasa atasema umeona misukule huyo. Tomaso kabisa anambia tumemwona Elia na Musa. Vipi hapa? Hata anaenda kumfufua yule binti yake, Biblia anasema aliwaacha wote nje akaingia na watatu tu kule ndani. Uende na Tomaso kufufua mtu hivi anafufuka. Hata ungekuwa wewe. Anawezaje kufufuka huyo? Ile imani au imani ya Filipo? Alipoambiwa kwamba mimi nimetoka mbinguni, baadaye kakachoka akasema Bwana tumetoka, sasa tuonyeshe huyo baba. Unasemaga kila siku baba baba hapa tumechoka, tuonyeshe. Unapeleka watu wale. Na Filipo ana tabia nyingine, alikuwa na tabia za kisomisomi, kanajifanya sijui kalikuwa kana nani, kalikuwa kametoka sijui kabila gani. In fact hapa hata mikate ya dinari 2 haiwezi kutosha. Sijui alitoka kabila gani. Haleluya. Haleluya. Kanajifanya kana doubt kielimu elimu, kanatumbukiza vielimu elimu kwenye hesabu za Kristo. Haiwezi kutosha. Mikate ya dinari 2 hapa haiwezi kuwatosha, au watu ni wengi. Tikisa bega la mtu mwambie utakula ulikopeleka mboga. Haleluya. Haleluya. Wako wapi mabalozi wa Yesu? Wamuinulie Bwana makofi, wamuinulie ndelemo, waseme niko hapa, nataka nikuwakilishe Bwana kama ulivyo. Kama ulivyo. Niyaseme maneno yako kama yalivyo. Kama ni huduma nizifanye kama zilivyo, kwa viwango vya mbinguni, kwa viwango vya mbinguni, kwa viwango vya mbinguni, kwa viwango vya mbinguni. Haleluya.